Hapa si nilipita muda ule. Mbona nimerudi tena hapa hapa? Ngoja. Oh, niambie kipenzi changu.
Safi. Unaendeleaje?
Salama tu, hofu kwako.
Mimi nimeshinda salama pia.
Oh, vizuri. Vipi, uko wapi na?
Kwa sasa niko nyumbani.
Baadaye uje basi, maana nimemiss kukuona.
Aya, sawa. Nitakuja kwa ajili yako.
Haya, poa.
Ulivyo simple simple mai, ukicheka naona kamwanya, mashavu vidimpo kismile, yani ndo nanichanganya, sijui kuite nani, mana china sijaona, mana we ni mzuri kuzidi neno zuri, mbala mwezi zaidi ya nyota.
Wewe tena. Nini kilichokuleta hapa nyumbani kwetu? Una shida gani na sisi?
Na siku zote mapenzi ni upofu, na mimi mpaka sasa ni kipofu wa penzi lako. Najua kwamba hali yetu ya kiuchumi ndio sababu ya sisi kutengana, ila nimejaribu sana kuulazimisha moyo wangu kukubaliana na hili swala, nimeshindwa. Naomba nipe nafasi nyingine ili tuweze kuendeleza tulipoishia.
Hauwezi kuishi bila mimi wewe? Ha? Mimi ni nani haswa kwenye maisha yako? Halafu kitu kingine, hivi wewe ulizaliwa peke yako? Sasa unashindwa vipi kuishi maisha yako wewe?
Sio kwamba siwezi kuishi bila wewe, ila hata maandiko matakatifu yametuagiza tupendane, na mimi moyo wangu ulishakuchagua wewe. Kitu kingine ni kwamba tulipanga mipango mingi sana mimi na wewe ambayo siwezi kuikamilisha nikiwa peke yangu. Naomba kama kuna sehemu nimekukosea nisamehe.
Wewe, nimechoshwa kabisa na ngonjera zako. So please leave me alone. Sasa ukiendelea kuganda hapo sasa hivi nitakuitia mwizi. Toka.
Na ni kwa nini umebadilika kiasi hicho? Ni kitu gani ambacho kimekupata?
Hivi mbona unielewi? Mwizi!
Basi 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 basi. Sawa, naondoka.
Toka, unashangaa nini?
Nanipa mawazo ai mimi.
Vipi? Mbona unasikia makelele huko nje? Kuna nini?
Si ni Max huyo.
We, amekuja?
Ataachaje kuja kwa mfano? Yaani kang'ang'ana ananiomba msamaha. Huo moto uliomwashia huko nje. Yaani hata kaa usahau. Kanikera kama nini yani?
Ka, yule kaka.
Mbona amekuwa king'ang'anizi kiasi hiko? Kwani anataka nini kwako? Anataka moyo wako au? Hajui hata kuachika.
Yaani mimi mwenyewe nashindwa kabisa kumuelewa. Ila wewe ngoja, nitakachomfanyia hata kaa sawa.
Mwana kulitafuta mwana kulipata. Anachokitaka atakipata mbona?
Mbona mpaka muda huu una hicho kitabu? Shida nini?
Hapo unaponiona nimechoka kichizi. Huwezi kuamini kile nitaka kwenda kutupa hichi kitabu natokea kwenye njia hii hii. Huwezi kuamini ni mara ya 10 natokea kwenye njia. Na hisi kutakuwa kuna kitu kabisa hakipo sawa kabisa.
Lakini umefanya kwa kufuata maelekezo uliyopewa na mtaalamu?
Kaka, nimezingatia kila kitu. Lakini ndo haya ninayoyaona.
Ndio. Hapo lishakuwa tatizo kubwa. Ila mimi nimepata wazo.
Wazo gani?
Nipe hicho kitabu nikakirudisha nilipokitoa.
Unasemaje?
Nipe hicho kitabu nikakirudisha nilipokitoa.
Okay, sawa, lakini tutaenda wote.
Ni wewe tu, ukitaka twende wote sawa, ukitaka kubaki sawa pia.
Wewe,
Vipi? Karibu. Mbona hivyo? Jaziba nyingi, nimepumzika, umekunja sura, shida nini?
naomba unirudishie kodi yangu.
Nikurudishie kodi yako? Kivipi tena?
Hivi ulikuwa na lengo gani kunikodishia chumba kama kile? Chumba kieleweki, chumba kina mazingzong, mauchawi. Mimi hapa sitaki, yaani sielewi chochote hapa, nataka kodi yangu.
Kwani kile chumba kina nini? Mbona kila mtu anakikataa?
Okay, nimekuelewa. Wewe sio mtu wa kwanza kuja kulalamika kwamba kile chumba kina mauzauza. Hebu nieleze vizuri, unakutana na nini ndani ya hicho chumba?
Hivi una akili wewe? Chumba cha kwako. Unataka mimi nikuelezee? Mimi sina muda wa kukuelewesha. Yaani sina muda kabisa kwa kuelewesha wewe. Kama unataka kuelewa chumba kina nini, nenda mwenyewe kaangalie. Utachokikuta ndo iko iko. Mimi hapa sina muda wowote kukuelewesha, nataka hela yangu. Naomba urudishe hela yangu sasa hivi.
Nimekuelewa, ila kodi yako haiwezi ikawa kamili kwa sababu ile hela ulivyonipa mimi nilifanyia mambo mengine. Kwa hiyo itakayopatikana hiyo hiyo ndogo ndio utakayochukua. Ngoja nikuchukulie ndani.
Lozi, muda mrefu sasa sijamuona shemeji yangu. Yuko wapi? Au ndo mshaachana?
Amna shoga yangu. Alikuwa amesafiri kipindi hiki cha katikati ila amesharudi.
Ah. Hapo angalau umenipa jibu linaloeleweka. Maana wewe Nakujua vizuri kwamba ni kiguna njia. Leo huyu, kesho huyu.
Mie usha kuniona hata siku moja mwanaume wangu ambaye nimekuoneshea ndugu yangu?
Sijamuona lakini.
Kuhisi kubaya utapata dhambi. Ndio nyinyi mnaenda kwa mkienda mbinguni mmechoka hoi kwa kuhisi.
Na kama tunahisi na kuna ukweli ndani yake.
Viko wapi vya ukweli ambavyo umeviona?
Ila sio mbaya. Mimi nilichokuwa nataka nikwambie ni kwamba leo sitakuwepo hapa nyumbani. Nenda zangu kulala huko kwa Keli. Kwa hizo ratiba zako za kula mimi
Wacha we. Penzi zito kilo 150.
vile napata la utaniambia nini? Kuna muda paka
Wewe. Si unaenda nini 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 nini? Kuimba. Tuachie kina Harmonize huko na kina Nandy.
na kina zu chu chu.
Wewe.
Kwa hiyo huyu dogo kajiona mjanja sana. Kaniambia mlango haujafungwa na kodi nimemrudishia na funguo iko moja. Tajua cha kufanya. Ngoja niende.
Kaka, mimi nadhani masuala ya kitabu tushamaliza sasa, kwa hiyo upo huru.
Ni kweli ndugu yangu, lakini yote kwa yote nikushukuru wewe, kwa sababu bila wewe sidhani kama ningeweza kulifanikisha hili.
Usijali, wewe ni ndugu yangu, kwa hiyo ni wajibu wangu kukusaidia. Lakini shemeji yako amenipigia, anataka kuja leo. Kwa hiyo yani hapo siri yetu tunafanyaje?
Ondoa shaka kuhusu hilo. Kwa leo mimi nitaenda kulala tu kule nyumbani, kwa sababu tushamalizana kabisa na masuala ya kitabu, na ukizingatia mwenye nyumba huwa anaye kabisa tabia ya kuja usiku.
Oh. Sawa, sasa kule huko mimi nilipafunga, funguo nilichukua. Hii hapa.
Asante sana ndugu yangu.
Kama kuna lolote ambalo litatokea basi usisite kunijulisha.
Basi sawa, acha mimi nikuache.
Poa, mimi basi nikaandae mazingira, sinaelewa tena mtoto eh. Nikatafute tafune karanga kidogo.
Basi poa kaka.
Wewe utanipigia simu nikitokea lolote.
Poa. Najua hutaki tena kuiona sura yangu wala kusikia sauti yangu, ila naomba unipe walau dakika mbili tu nizungumze na wewe. Na napitia kwenye wakati mgumu sana kwa sasa, na hii ni kwa sababu umeondoka, umeacha pengo kubwa sana kwenye maisha yangu. Sitoacha kuuimba huu wimbo mbele yako, cause naamini kuwa sauti yako pekee ndiyo inayofaa kuitikia chorus na kuufanya wimbo ukavutia. Naomba unipe nafasi nyingine na kuahidi kwamba nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kuwa unapata kile unachokihitaji tena ndani ya wakati.
Kama dunia nielemea peke yangu mimi, yule nilompenda mi, mbona ananinyanyasa tena, alinambia tukale na viapo, atanipenda mie kwenye shida na
Usiniogope tafadhali. Mimi sio mbaya kwako.
mimi si kama dunia nielemea peke